Hakuna anayekuchukia. We Joan ni binti mdogo, lakini nataka nikwambie, kwenye kujitambua kichwani, kama una malezi ya kiroho, maana yake hata mtu ambaye ana akili timamu, sio mcha Mungu, hawezi kuvaa unavyovaa kiumaraya. Hizo ni nguo za maraya, hizi ni nguo za umaraya. Kwa hiyo mtu akikwambia we maraya, kwa nini mnakasirika? Kwa nini mnasema huyu ananitukana? Ukiambiwa wewe ni maraya, Joani, mtu akakuita maraya, hawezi kukuita maraya kama hajakuona una muonekano wa umaraya. Na mtu yeyote hawezi ukapita pale mbele akakuita tss. Yaani ukiona wanaume wanakuita uita kama mbwa, wamekuona unafanana kuitwa hivyo hivyo, namna unavyojiweka na watu watakuchukulia hivyo hivyo. Ukijiweka kiumalaya, watu watakuchukulia kama malaya, kwa sababu mavazi yanatambulisha tabia ya ndani. Hebu ngoja nikusomea hapa, nimesoma kila siku ili andiko ili ujue kwamba mavazi yanatambulisha umalaya na unatambulisha wokovu. Hebu sikiliza katika Methali 7 mstari wa 10, nimeisoma sana hii kila siku kwamba mavazi yanatambulisha. Nisikilize katika Methali 10 mstari 7 mstari wa 10 nasema hivi: natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwelevu wa moyo. Anasema natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba. Kwa hiyo kumbe kuna mavazi yanayotambulisha haya ni mavazi ya malaya, mavazi ya kikahaba, mavazi ya mtu ambaye anayejiuza. Kwa hiyo tabia ya mtu inatambulishwa kwanza na mavazi na muonekano wake wa nje. Kwa watu wakikuita maraya usikasirike, kwa sababu mavazi unayoyavaa yanatambulisha wanavaa maraya. Kwa hiyo wakikuita we maraya usikasirike Joan, usikasirike Martha Mwaipaja. Kwa watu wakikuita we maraya, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, we maraya, usikasirike, kwa sababu neno la Mungu ndilo linalotuambia kwamba tazama, akamkuta mwanamke ana mavazi ya kikahaba. Kwa tafsiri nyingine ya kibiblia, hebu ngoja nikusomee Kiswahili Kiswahili cha kisasa. Ngoja nikusomee. Tazama, akamkuta mwanamke ana mavazi ya maraya. Kiswahili cha kisasa, ana mavazi ya maraya, maraya. Hata kama unasema hapa nilipo kuna baridi, vaa basi hiyo suruali. Ndiyo, kuvaa suruali sio sababu. Vaa suruali, lakini hiyo suruali ukishaivaa weka sketi. Ivaa hiyo suruali, maana hilo ni vazi, ndiyo, halina shida. Sasa divaa hilo suruali, ivaa hiyo suruali kwa lengo la kustiri kwamba labda baridi, lakini ukishavaa basi hiyo suruali, weka sketi, ifunike hiyo suruali, weka sketi, kwa sababu lengo lako ni kufunika nini? Ni kufunika miguu kwamba baridi. Basi vaa hiyo suruali, ufiche uchi wako, halafu weka sketi juu. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali pale ambapo upo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara Afrika. Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukutunza. Mimi ni mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian. Katika siku ya leo Mungu amenipa neema ya uzima ili kusudi nipate kusimama tena hapa kuweza kuimarishana kiimani, tuweze kumega mkate wa uzima. Funika macho yako tupate kuomba. Ninakushukuru Mfalme kwa kutupatia neema na uzima hata dakika hizi. Umeendelea kututunza na kutuhekimisha na kutupa neema. Baba, asante kwa neema yako hii ya kipekee. Endelea Bwana kutupa neema ya kuweza kujifunza. Tutumie kama chombo kipazacho sauti kupitia mimi tukapate kuelewa ujumbe wako kwa jina la Yesu. Amen. Katika neno letu ambalo leo tunataka tujifunze kitu kimoja katika Amos 3 na ule mstari wa 3, maandiko matakatifu yanasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Ninarudia tena, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Manake neno la Mungu linasema kwamba hakuna watu aina mbili au watu wawili wakatembea katika njia moja, wakatembea katika mtembeo mmoja kama hawajapatana. Manake hawawezi kuafikiana au wakafika kule wanakotaka kwenda, hawawezi, yani wataachana njiani. Ni sawasawa na watu ambao wako kwenye uhusiano. Maana yake ili kusudi ndoa iende sawasawa, lazima ifikie hatua muafikiane kwenye mitazamo, kwenye future. Na ndio maana unapotaka kuoa lazima utafute mtu ambaye atakuwa anaendana na wewe kifikra, yani kimawazo, kimtazamo. Na ndio maana kinachowagombanisha watu wengi katika mahusiano ni katika ile mitazamo, ni kutofautiana. Maana yake kama mtatofautiana nyinyi wawili hamuwezi kukaa pamoja. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu watu hawapatani, watu hawaelezani, watu hawaelewani. Maana yake hawana nia moja, hawajapatana katika nia moja, katika mtazamo mmoja. Umenena vizuri. Na ndio maana pia kuna makanisa yapo wanaita makanisa ya Kikristo na yanatumia Biblia moja. Kinachotutofautisha kwamba sisi ni Wakristo lakini hatuko katika dhehebu moja ni kutokana na fasiri za maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu ni yale yale, lakini fasiri ziko tofauti sana, namna mtu anavyozifasiri. Umeelewa? Kwa hiyo kinachotesa kanisa la leo ni fasiri, na ndio maana kila mmoja anajibegua kikundi chake, anaenda huku. Yeye anaamini hivi, yeye anaamini mafuta ya upako, huyu anaamini machumvi, huyu anaamini vitambaa vya upako, huyu anaamini kufunika nywele kichwani, huyu anaamini mwanamke hawezi kukanyaga jukwani, huyu anaamini mwanamke anakanyaga jukwani, mwingine anaamini mapambo, mwingine anaamini mapambo. Kwa hiyo wote ni Wakristo, lakini hatujapatana katika nia moja, katika mafundisho aina moja. Kwa hiyo neno la Mungu linasema ili muweze kwenda wote sawa na mfike sawa kule mnakokwenda, maandiko matakatifu yanasema lazima kuwepo na mpatanisho, lazima kuwepo na kupatana, lazima kuwepo na nia moja, usawa aina moja, ndipo utafaulu kusema kwamba ninyi mtafika kule mnakotaka. Kwa hiyo ukiona watu wanaambatana kwenye jamii yoyote ile, maisha yao yamekwenda kwa muda mrefu, maana yake hao watu wamekubali kupatana, wamekaa chini wakazungumza kutengeneza utofauti, yani kuondoa utofauti wao kwa njia ya mawazo, kwa njia ya mitazamo, ili wapatane. Kwa hiyo hiyo ndiyo mantiki kubwa ya neno la Mungu linavyosema kwamba ili muweze kufika mnapokwenda, iwe wanandoa, iwe marafiki, iwe wafanyabiashara, lazima mziondoe tofauti, mkae sehemu moja, muwe na nia moja, muwe na mitazamo, yani kila kitu kiwe katika hali anachokiwaza huyu ndicho anachokiwaza wewe. Mzingatie mlichowekeana, ndipo mtaweza kuambatana sahihi. Sasa kuna jambo moja ambalo limekuwa linasumbua imani za watu wengi, kwa sababu nyakati za mwisho hizi shetani atatumia watu maarufu ili kuharibu mienendo na tamaduni ya Mkristo, kuharibu sifa na CV ya Mkristo, kutukanwa kwa Kristo. Kuna watu katika nyakati hizi wako tayari kabisa kuutukanisha uso wa Kristo, ama kutukanisha maisha ya Kristo, kuutukanisha Ukristo, kumtukanisha Mungu kwenye maisha yao kutokana na umaarufu wao. Sasa hapa nyinyi ambao mko huko nyuma mtabaki mnajadili, kwa nini kuko hivi? Kwa nini kuko hivi? Nataka nikuambie jambo hili. Nimezungumza sana swala la Martha Mwaipaja ambalo limeendelea kutrend katika maisha yetu ya kila siku. Limepita hili jambo, jinsi walivyopatana mama yake ndiyo tulishauri tumemaliza. Lakini kunako binti mmoja ambaye anadai yeye ndiyo mama yake, kwamba Martha ana mtoto wake huyu mkubwa anaitwa Joan. Sasa jambo ambalo linaendelea na watu wanajiuliza swali, kwa nini huyu binti kuko hivi na Martha bado anatembea naye, na Martha ni mtumishi wa Mungu anayejua kweli na hivi 1 2 3. Mimi nataka nikwambie leo, Martha Mwaipaja, kama unanisikiliza hapo, mimi ninaamini kabisa ukweli unaujua na ujua, lakini umeutupilia mbali. Huyu binti ambaye unaambatana naye, maana yake ni kwamba wewe ndiye umekubaliana naye, umepatana naye.
Hauwezi ukasema kwamba kwa sababu tu huyu ni binti ambaye niko naye ninamlea. Lakini sasa kama unamlea, unaambatana naye kila sehemu, kutokana na mwenendo wake hautambulishi ya kwamba wewe umeokoka. Yaani Martha Mwaipaja hatambulishi kwamba ameokoka. Yaani wewe Martha Mwaipaja sasa hivi wewe unachokitambulisha ni dunia ya kwamba wewe hujaokoka. Unatambulisha kwamba Ukristo umevamiwa. Kupitia wewe unaudhalilisha Ukristo. Kupitia wewe unautukanisha Ukristo. Martha Mwaipaja. Kwa nini? Unaweza usiwe wewe, lakini kupitia huyo unayeambatana naye haiwezekani kutokupatana, mkaambatana kila siku kila sehemu, alafu hamjaambatana katika nia moja, kwamba mavazi ni mavazi tu, kwamba uvae uchi, ukae uchi, ukae kifua wazi, ukae na nguo ya ndani. Maana yake ni kwamba wewe hamuwezi kuambatana kwa pamoja kama nia yako wewe, mtazamo wako na mafundisho yako na msingi wako ni kuhusiana na kujistiri. Wewe Martha Mwaipaja, maana yake kile kinachoendelea, kwa sababu huyo ndiye unayeambatana naye, maana yake mmepatana naye. Maana yake wewe nia yako na nia ya huyu unayeambatana naye ni kitu kimoja, maana yake mmeafikiana, kwa sababu wewe ndio kiongozi ambaye unajiita ni mama yake na huyu binti, lakini huyu binti kimfumo kuanzia kwenye mavazi ya kwako na huyu binti, maana yake wote ninyi mnadhihirisha kuwa hamko katika wokovu, hamko katika kumdhihirisha Kristo na mwenendo wake. Mnamtaka Yesu lakini hamumtaki. Unajua kuna watu wanamtaka Yesu lakini hawataki tabia zake na sheria zake na misingi yake. Ni ndicho kitu ambacho Martha unachokitafuta. Mimi nataka nikwambie Martha Mwaipaja, ukiona kwamba watu wamezungumza, watu wameongea kwamba Martha kuwa hivi, Martha na unaona kwamba naziba sikio, najifunza kunyamaza, acha watu waseme, sisi tuendelee na hivi. Sikiliza, hii ni faida yako, ni faida ya maisha yako ambayo inaweza ikaja kukukosti kwenye maisha yako kwa kupuuza hizi sauti za watu zinazopiga kelele. Kuna watu wengine unadhani kuwa wanatafuta kiki, kuna watu wengine unadhani wanatafuta viewers, kuna watu wengine wanatafuta umaarufu, kumbe hapana. Watu wanaongea hiki, kuna watu wengine wengi ni watumishi wa Mungu. Unapoonyesha maadili kama haya, hebu jiulize, huyo binti uliyeambatana naye, angalia hapo, anaonyesha nyonyo ziko wazi, matiti yako wazi, mapaja yako wazi, hadharani mchana, ni kama kahaba, nguo za maraya, nguo za watu wanaojiuza. Kwa maana hizi nguo anazozivaa huyu binti ni za watu wanaoenda kujiuza, ni nguo za maraya. Huu ni umaraya kabisa ambao unajidhihirisha kwa macho kwamba Joan anatengeneza mfumo wa umaraya. Binti, unachokivaa hizo sio nguo za Mkristo, ni nguo za maraya. Na wewe unapovaa nguo hizo, tabia hizo zinadhihirisha kwamba wewe kuna umaraya umo ndani katika nafsi yako, kwa sababu nguo ni tabia ya mtu. Kwa sababu nje kuna tafsiri kwamba wewe una tabia gani ya ndani. Hauwezi ukatuambia oh, unajua mimi nimeokoka, lakini usiangalie nje yangu kulivyo, lakini ndani yangu mimi nimeokoka. Kwa sababu Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo Martha Mwaipaja sio kwamba huyu Joan na Martha Mwaipaja, kwamba Martha Mwaipaja ana nia nyingine na huyu Joan ana nia nyingine. Hapana, ina maana kwamba Martha Mwaipaja na Joan wamekubaliana kutambulisha muonekano wa umaraya, wamekubaliana kutambulisha muonekano wa kishetani. Ni maisha ya umaraya ambayo wanayaintroduce, kwa sababu maadili ya Mkristo ni kujistiri. Maadili ya Mkristo ni kuvaa nguo zenye staha, ni kuvaa mavazi yenye kujifurika, kutunza mwili wako. Wewe mtoto wa kike unaonyeshaje mapaja? Mtoto wa kike unaonyeshaje? Mtoto wa kike tena unasema wewe ni mcha Mungu, umeambatana na mtu ambaye anamhubiri Kristo, anamwimbia Kristo. Tuseme kwamba Martha Mwaipaja kwamba wewe hichi anachokifanya huyo binti amekufuata tu, amekurupuka nyumbani, amekufuata kwamba amekukutiliza kwenye sherehe mkaambatana naye. Hamkujua kwamba mnaenda katika tamasha ambalo kuna watu wengi, kuna makamera. Ni jambo kwamba mmekubaliana, mmepatana. Yaani nyinyi mna nia moja ya kutambulisha umalaya kwa njia ya muonekano, Martha Mwaipaja. Na hapa watu wanapokuambia maneno makali usikasirike, maana watu wameambiwa katika neno la Mungu, mwambie mtu kuonya. Najua katika channel hii hapa ni dunia, ni kana kwamba nahubiri ama nimekufuata kukuhubiri.
Nazungumza kwa niaba pia ya watumishi wa Mungu na wacha Mungu wengine. Mavazi kama haya hauwezi ukaonyesha matiti yako, kwa sababu mtoto wa kike huwezi kuonyesha matiti yako hadharani. Unamwonyeshea nani matiti yako sasa? Na unasema wewe ni Mkristo, unasema wewe ni umeokoka, na unaambatana na mtu ambaye anasema naye ameokoka. Maana yake sasa hapo mmepatana kuonyesha umaraya, kwa sababu Biblia inasema watu hawawezi kwenda njia moja wakafika pasipo kupatana. Hawawezi kutoka nyumbani mmoja yuko hivi mwingine yuko hivi. Hii ni kitu haiwezekani kabisa. Mimi nazungumza kitu kimoja kwamba lazima ifike hatua upate kuelewa, Martha Mwaipaja, kwa namna ya maisha ambayo umeamua kuyaishi yana affected baadaye kwenye maisha yako ya kiroho. Na nizungumze kitu kimoja kingine, Joan, kwamba kama unanisikiliza hapo, maisha yako unayoyatengeneza sasa hivi yana affected kubwa sana katika miaka 5 ijayo. Yana madhara makubwa sana. Unaweza ukaona kwamba ni kana kwamba watu hawazungumzi chochote, ni kana kwamba hautishiki chochote, ni kana kwamba watu hawakusisimui, kwamba wewe umeweka pamba, kwamba wewe hayo maisha unayoyataka ndio hayo, japokuwa unaitwa Mkristo. Lakini nataka nikwambie Joan, kama kweli wewe umeokoka, kama kweli umemcha Mungu, kama kweli wewe ni Mkristo, na wewe Martha Mwaipaja, mimi nakwambia kama kweli umeamua kumtumikia Mungu, kama kweli umeamua kumcha Bwana, nataka nikwambie watu wa ulimwengu wanaokushika masikio wanakuambia achana na ulimwengu. Mimi nataka nikwambie Martha Mwaipaja na kwa Joan, ndio watu watanyamaza, lakini nataka nikwambie hatima yake ni mbaya sana. Hatima yake ni mbaya mno Joan. Ni hatari sana kwenye maisha yako unayoishi Joan. Ni hatari sana maisha yako unayoishi Martha Mwaipaja. Watu wamesema, watu wamekuelekeza kwa upendo, na wengine wanakuombea. Na watu wanaozungumza sio kwamba wanakuchukia, sio kwamba wengine wanatafuta viewers, sio kwamba wanatafuta kiki, sio kwamba wanatafuta umaarufu. Martha Mwaipaja, mwenendo unaokwenda si sahihi katika sura ya Mkristo. Si sahihi katika sura ya Mkristo. Hakuna anayekuchukia. We Joan ni binti mdogo, lakini nataka nikwambie kwenye kujitambua kichwani, kama una malezi ya kiroho, maana yake hata mtu ambaye ana akili timamu sio mcha Mungu hawezi kuvaa unavyovaa kiumaraya. Hizo ni nguo za maraya. Hizi ni nguo za umaraya. Kwa hiyo mtu akikwambia we maraya, kwa nini mnakasirika? Kwa nini mnasema huyu ananitukana? Ukiambiwa wewe ni maraya, Joani, mtu akakuita maraya, hawezi kukuita maraya kama hajakuona una muonekano wa umaraya. Na mtu yeyote hawezi ukapita pale mbele, ukapita pale mbele akakuita tss. Yaani ukiona wanaume wanakuita uita kama mbwa, wamekuona unafanana kuitwa hivyo hivyo, namna unavyojiweka na watu watakuchukulia hivyo hivyo. Ukijiweka kiumalaya, watu watakuchukulia kama malaya, kwa sababu mavazi yanatambulisha tabia ya ndani. Hebu ngoja nikusomee hapa, nimesoma kila siku ili andiko ili ujue kwamba mavazi yanatambulisha umalaya na unatambulisha wokovu. Hebu sikiliza katika Methali 7 mstari wa 10, nimeisoma sana hii kila siku kwamba mavazi yanatambulisha. Nisikilize katika Methali 10 mstari 7 mstari wa 10 nasema hivi: natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwelevu wa moyo. Anasema natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba. Kwa hiyo kumbe kuna mavazi yanayotambulisha haya ni mavazi ya malaya, mavazi ya kikahaba, mavazi ya mtu ambaye anayejiuza. Kwa hiyo tabia ya mtu inatambulishwa kwanza na mavazi na muonekano wake wa nje. Kwa watu wakikuita maraya usikasirike, kwa sababu mavazi unayoyavaa yanatambulisha wanavaa maraya. Kwa hiyo wakikuita we maraya usikasirike Joan, usikasirike Martha Mwaipaja. Kwa watu wakikuita we maraya, Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, we maraya. Usikasirike, kwa sababu neno la Mungu ndilo linalotuambia kwamba tazama, akamkuta mwanamke ana mavazi ya kikahaba. Kwa tafsiri nyingine ya kibiblia, hebu ngoja nikusomee Kiswahili. Kiswahili cha kisasa. Ngoja nikusomee. Anasema tazama, akamkuta mwanamke ana mavazi ya maraya. Kiswahili cha kisasa, ana mavazi ya maraya, maraya. Kiswahili cha kisasa. Kwa kumbe kuna mavazi ya maraya yanayotambulisha maraya, na kuna mavazi yanayotambulisha huyu ni Mkristo, mavazi yanayotambulisha huyu ni mchungaji, mavazi yanayotambulisha huyu ni mwanafunzi wa sekondari, mavazi yanayotambulisha huyu kwamba ni mtu wa ofisini, mavazi yanayotambulisha huyu ni mwanajeshi, mavazi yanayotambulisha kwamba huyu ni askari polisi, mavazi yanayotambulisha kwamba huyu ni mkulima, mavazi yanayotambulisha kwamba huyu ni nini? Ni kondakta, ni rubani, ni mfanyakazi wa kwenye ndege. Mavazi yanatambulisha kitengo cha mtu, tabia ya mtu, kazi ya mtu. Mavazi ni tabia na mwenendo wa mtu. Kwa unapovaa mavazi lazima ujue unawakilisha ufalme gani. Unawakilisha ufalme wa giza au unawakilisha ufalme wa namna gani? Na ndio maana hata katika ibada za mashetani kuna mavazi yake. Hauwezi ukaingia katika ibada za mashetani ukavaa mavazi kama haya niliyovaa. Kuna mavazi walioko kule. Freemason kuna mavazi yake, Illuminati kuna mavazi yake, kuna simbo zake, kuna hiki. Kwa hiyo hata kwa wacha Mungu kuna mavazi ya wacha Mungu. Ukivaa mavazi ya kujistiri wewe, yani dakika mbili tu utaitwa kama mchungaji. Wewe mlokole, unavaa kama kirokole au mcha Mungu, Mkristo, mtu aliyeokoka, kwa sababu muonekano wako unadhihirisha hivyo. Hata kama unasema hapa nilipo kuna baridi, vaa basi hiyo suruali. Ndiyo, kuvaa suruali sio sababu. Vaa suruali, lakini hiyo suruali ukishaivaa weka sketi. Ivaa hiyo suruali, maana hilo ni vazi, ndiyo, halina shida. Sasa ivaa hilo suruali, ivaa hiyo suruali kwa lengo la kustiri kwamba labda baridi, lakini ukishavaa basi hiyo suruali, weka sketi, ifunike hiyo suruali, weka sketi, kwa sababu lengo lako ni kufunika nini? Ni kufunika miguu kwamba baridi. Basi vaa hiyo suruali, ufiche uchi wako, halafu weka sketi juu. Ndio maana nikawashauri hata vijana hao, nikashauri hata watu waimbaji wa nini hawa? Waimbaji hawa wa Zabron Singers, kwamba wameanza na wenyewe wanasafiri kwenda Marekani, wanasafiri kwenda wapi? Kwenda kutumika Mungu. Na ni Wasabato hao ambao kwao ni maadili yameanza toka muda mrefu, japokuwa Wasabato wameasi. Sasa nimewambia kwamba kama ni kweli mnasingizia baridi, vaa suruali, vaa sketi chini, ndani, juu, ili kuficha utupu na maumbile yako kama Biblia inavyosema, ujistiri, usisingizie baridi. Vaa suruali, weka sketi juu. Kama nia yako ni hiyo, kama nia yako ni kumtukuza Kristo na kumwinua Kristo na kutambulisha Ukristo, umevaa suruali lakini umevaa sketi ndani. Kwa hiyo huu ni umalaya, tabia za umalaya. Tusijifichie kwenye mazingira, hali ya hewa, sijui imekwenda. Vaa suruali, weka sketi juu, funika hiyo suruali yako. Kwa hiyo ukiwa kama Mkristo lazima uwe na mwenendo wa mavazi. Tabia kama hizi hazimfai Mkristo. Wewe unayenitazama hapo, usimshadadie tu Martha Mwaipaja anachokivaa, vimini anavyovivaa, vinguo anavyovivaa. Usimshadadie huyu binti, oh, Mungu angalii mavazi, Mungu anaangalia roho. Sikiliza, Mungu asingekuumbia mwili kama anaangalia roho, angeiacha tu ile roho, kwa sababu wewe ulikuwa wewe si chochote. Ndio maana akakupulizia ile pumzi ya uhai inayotengeneza uwe na roho hai. Kwa hiyo asingeiweka hiyo pumzi yako ukawa uko hai.
Ungekuwa ni upo upo tu. Ndio maana akakuwekea roho na akakuwekea na mwili. Kwa Mungu angekuwa anaangalia roho, wala asingekuwa na haja ya kuhangaika kukutengenezea huo mwili. Angetutengeneza tuwe roho tu duniani. Au ungekuwa unaacha huo mwili wako unatembea na roho. Kama kweli wewe Mungu anaangalia roho. Ndio maana Mungu akaumba roho na mwili. Ndio Yesu anasema imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Kwa watu wanapowaita malaya, hawawaiti malaya kwa sababu wanawachukia au kwa nini, ni kwa sababu ya mionekano yenu. Muonekano na mwenendo wako. Utasema watu wananichukia, kumbe hapana, wanakueleza ukweli. Kuna wivu na uchungu ule wa Kristo tunausikia, najiuliza, hivi huyu vipi? Hivi huyu vipi? Tabia za umalaya kwenye ibada, we binti za nini? Kwenye ibada we kaka za nini? Kuvaa milegezo. Na wewe unasema umemcha Mungu. Kwanza kuna utofauti gani wa kuwa huko ulipo upagani huko? Kaa tu kule sasa. Nichukue nafasi hii kusema wewe ambaye uliye mtumishi wa Mungu, unapowaona mabinti na watumishi waimbaji kama hawa ambao wanaonekana na ni watu ambao ni famous, kwa unajifunza kwa unasikiliza nyimbo zao, usiige matendo kama haya, yanamchukiza Mungu. Biblia inasema ni machukizo mbele za Bwana. Kuvaa nguo kea hizi zinaleta machukizo mbele za Mungu. Nichukue tu nafasi hii kusema Mungu akupe neema urejee katika maadili ya Mkristo ili umuinue Kristo. Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Hauwezi ukawa nuru ya ulimwengu unatangaza umalaya. Lazima uwe nuru ya ulimwengu kwenye mavazi yako. Mtu anayetangaza nuru ya ulimwengu ya Yesu Kristo hawezi kuonyesha matiti yake, hawezi kuonyesha mapaja. Hayo mavazi ya chumbani mwako na mke wako na mume wako. Si unaonyesha umalaya, unaonyesha dhambi, zini, unataka kuzinisha watu kwa njia ya mawazo. Onyesha kifua chako, matiti yako na makalio yako na mapaja yako hapo. Ya nini? Mungu akusaidie na Mungu akusamehe. Wewe ambaye ni binti unasema umeokoka lakini bado unaenenda mwenendo wa kiumalaya, Mungu akuokoe sana kabla parapanda ijalia. Na Bwana akusaidie ili upate kuokolewa katika mitindo hii ambayo shetani anaitumia kwa watu wengi ili wapate kupotea. Nikutakie neema na baraka za Yesu Kristo wa Nazareth.